Leo tunarudia tena chapati. Hapo na unga wangu kilo 1 kama kawaida. Nimetia vijiko viwili vikubwa vya maziwa, kijiko hicho kimoja hakijajaa cha chumvi, viwili vya sukari. Kama hupendi sukari usiweke. Sawa? Sitaki kuona hapa mtu anaanza kusema, "He, chapati za siku hizi zina sukari." Haziendi kwenye tumbo lako. Sawa? Wewe kama unaona unapenda tu chumvi, tia chumvi jamani. Sio lazima uweke sukari. Utia chumvi, chukua kijiko kimoja tia. Maji kama kawaida ya uvuguvugu. Hayo maji ni ya uvuguvugu. Hakikisha ukitia kidole kwenye hayo maji usikia na kuunguza, ndio uyatumie. Unakanda hiyo ngano yako. Kanda ngano. Mtoto wa kike, acha uvivu, kanda ngano. Yaani hiyo ngano ikande. Ndo kama hivyo. Taratibu. Chukua hata dakika zako 10 hapo unaipiga piga hiyo ngano. Kama una stress zako za mawazo, ma stress zako za maisha, malizia kwenye hiyo ngano. Kama una mke mwenza, mweke hapo sura yake, ipige hiyo chapati mpaka ikome. Yaani ipige mpaka inatubu. Yaani pia ni siri nzuri sana ya chapati laini. Ngano unatakiwa uikande. Yaani sio umeshikashika unaacha. Si unaona ukikaa baada ya lisali moja, ukiweka lisali moja inakuwa iko hivyo. Yaani unaona sasa inavutika. Unatoa madonge yako kwenye, mimi kwenye siku zote naambiaga chapati kilo 1 mimi natoa madonge 12, 13, sio mbaya. Kwenye unga kilo 1. Kama hapo tunasukuma, tunaweka mimi jamani nasemaje? Chapati zangu mimi napendaga kuzifanya hivi. Sawa? Kuzikunja hivi. Ila kwa sababu watu wengi wanaona jamani chapati zikiwa nyingi zitakuwaje, nikasema leo ngoja tuonyeshe na huo mkato wenu nyinyi, tuone chapati zipi nyinyi ndo mnazipenda. Lakini mimi mkato huu ambao nafanya hapa sasa hivi ndo napenda. Yaani hivi mimi ndo chapati zangu huwa napenda. Lakini hizi za leo nikasema ngoja nitengeneze vile watu wengi ambao wanasemaga, maana wanafunzi wangu hapa wengi nimeona ni wavivu. Nikasema leo ngoja niende na mikato yenu tuone. Ndo huu hapo ambao tunakata sasa hivi. Kama kawaida usibanie unga, sukuma hiyo chapati. Tunakata. Nakunja po. Na mafuta ya kukunjia ni yale yale jamani ya Kimbo. Unachukua mafuta unayayusha pembeni. Ndo unakuja hapo unakunjia. Si nimeeleweka? Mafuta ya Kimbo yale, kama Kimbo, kama una Samli, kama una Cowboy, yayusha ndo unakunjia. Mimi leo sinaona nilikuwa nabania bania unga hapo, niko kwa watu jamani. Ndio maana nabania bania unga, ila usibanie unga. Eka unga wa kutosha, sukuma chapati yako. Yaani uwe na muda, yani tenga kabisa muda kwa hizi chapati. Huwezi nipe muda mimi nikutengenezee. Achana nazo, sio lazima. Hiyo ndio ile mikato yenyewe ambayo mnataka. Lakini mimi favorite yangu ni ile mkato wa kwanza. Ile ya kwanza ni the best. Yaani chapati inatoka extra. Mtu hata akiiona kwenye sahani anashtuka, hey, hii jamani vipi tena? Mwanamke utakuwa unajiongeza yani. Mambo ndo kama hayo, yanaenda kutubu. Alafu kitu kingine. Umeona mimi jamani ninavyo massage hizo chapati zangu. Kuna mtu mwingine anasema tumia kitambaa ili chapati itoke na rangi nzuri. Jamani, sio lazima kutumia kitambaa ili chapati itoke rangi nzuri. Mimi napenda nikiwa napika chapati huwa na massage juu na mafuta ili isiwe ngumu. Sawa? Sitaki baadaye nianze kuzichukua zile chapati nianze kuzipiga piga tena na mangumi. Ndio maana mimi huwa si kandamizi na kitambaa. Sasa kama unataka kukandamiza na kitambaa wewe kandamiza, lakini mimi huwa si kandamizi. Umeziona na chapati zapo zinatubu. Sasa kama unataka marangi mengi, kama sijui unaenda wapi, ni wewe. Yaani ni upishi wako tu jamani. Mambo ndo kama hayo mimi nawaletea. Vitu vingine unajiongeza. Na ukiwa unasukuma chapati yako, sukuma taratibu. Hey, una haraka unaenda wapi shoga yangu? Unasukuma chapati yako taratibu. Unaona hapo nimeweka chapati yangu kwenye pan, nimegeuza mara kwanza nikaa naitia mafuta na massage. Yaani itia mafuta massage. Na hayo mafuta yako ya kuchomea huwa na shauri, unachukua ile Kimbo ambayo imebakia kidogo ambayo umeyayusha, unachanganya na mafuta tu ya kawaida. Unachoma, hakuna shida. Ila kama unataka kutumia Kimbo tupu, pia unatumia. Pia sio mbaya. Kwa hiyo hapo ni wewe tu, ni wewe. Umeona? Haya. Hapo unakuta mtu mwingine anapenda chapati iwe ya brown sana, mwingine hapendi iwe ya brown sana. Ila wajuaji ni wengi. Kikubwa tunajifunza, jifunzeni. Leo sijachamba bado. Leo sijamchamba mtu. Nimewamisi siku nyingi sijapostia. Chapati hapo mnaziona sasa zinatubu jamani. Nikasema leo wanafunzi wangu nisiwachambe sana.
Nyie wajuaji, si vaa gloves, vaa nini, kavae kwako. Jamani, mimi mkato huu ndio napendaga. Si mnaona jamani, hizi chapati za juu zioneni. Ndio ule mkato wa kwanza ambao nachukua chapati naivuta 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 afu naikunja. Yaani chapati mpaka mtu akiona anaweza akashtuka, hii chapati imetoka wapi? Kumbe imetoka hapa hapa. Na kati ya Dodoma. Huu ndio ule mkato wa pili ambao watu wengi walikuwa na request sana, kama mimi nitachoka nitapika machapati mengi. Kata mkato huu pia sio mbaya, ila mimi sio favorite yangu. Japokuwa pia chapati zinatoka nzuri. Haya jamani, wanafunzi wangu nawapenda, mjifunze, mjifunze, mjifunze. Excuse my voice as always. Bye.